Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi? Hii ni Mbengo TV. Katika kuhakikisha tunakuletea exclusive interview ambazo ziko poa sana. Basi leo tumemtembelea kwa mara nyingine tena blaza yetu Mwijaku. Lakini katika hali ya kushangaza kidogo tumemkuta amevaa maski. Inaeleweka kwamba nchini China ndio watu ambao wanavaa maski. Blaza, kuna nini? Kwa nini unavaa maski?
Kinga ni bora kuliko tiba. Sikuamini, ndio maana taki kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ni bora nijikinge kuliko nianze kuja kutibu ugonjwa.
Kwa hiyo unahisi nimekuja na corona?
Si hisi hivyo, lakini tayari Mheshimiwa Waziri ameshasema kwa tujikinge. Mheshimiwa Waziri ameshasema kwa tusipeane mikono, na umeona rais wetu leo anasalimiana na miguu hivi. Kwa hiyo kama rais amechukua maamuzi, mimi nimechukua maamuzi zaidi. Nikaamua kabisa kinga, niishi kwa amani, kwa raha.
Na hii kinga umeanza kuitumia lini? Leo au
Mheshimiwa Waziri alivyotangaza tu tusipeane mikono, nikajua hapa lazima nijiongeze. Nimenunua 12 hivi.
utakuwa ni mwendelezo wa kuvaa maski au itakuweje, na au mpaka janga itakapoisha nayo utaacha?
Janga likiisha naacha, kwa sababu hii ni hali ya tahadhari. Tumepewa tahadhari. Tumeona leo mitandao mingi, ukisoma Worldwide, BBC, nchi 5 za Afrika zimeshakuwa affected na corona. Wagonjwa umeona wapo wengi. Kwa hiyo mimi nilichosema nijitahadharishe, sio mbaya, unajua ni bora ujitahadharishe. Mazoea ni hata mazoezi naanza kuyafanya mapema, kwa sababu ikifika sasa ule wakati wenyewe niwe nishazoea mazingira.
Turudi Instagram, sehemu ambayo kidogo umekuwa ukitrend sana kwa kiasi kikubwa sana. Unahisi ni kwa nini wewe umekuwa ukitrend sana Instagram?
Kwa sababu mimi nimekuwa real, si fake maisha. Alafu tena ninachokiongea siongee kinafiki. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hawaongei unafiki. Mimi naongea real, nimekuwa mkweli muda wote. Ninachokiongea naongea kwa maslahi ya kwangu mimi na jamii inayonizunguka. Sijawahi kuongea kwa sababu ya kutafuta kiki. Sijawahi kuongea kwa sababu ya kumchukia mtu. No. Mimi naongea kimaslahi, naongea ambao ni mkweli, na ndio maana watu wamekuta watu wengi wananijua wakasema huyu mtu mkweli, kwa sababu mimi hata movie yangu nikitoaga movie mbovu katika series zangu nasema kabisa, madirector ananiambia movie mbovu mbaya hii, tumeshoot mbaya, content mbaya, nasemaga. Ndio maana huoni sijawahi kutengeneza series mbovu, kwa sababu mimi kitu nikishoot na kisema kisiende mjini kibaya. Hata watangazaji wenzangu kwenye kipindi cha Classic FM Nyongo huwa anakuwa muwazi. Leo tumetoa content mbovu. Kuna producer wangu anaitwa J4 mpaka amenuna hapa, tulipigana. Kwa sababu mimi nimezoea kuwa mkweli, naongea tu ukweli.
Katika watu ambao umekuwa ukiwaongelea sana, kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz umekuwa ukimuongelea sana kupita watu wengine wote?
Katika kitu umekosea mwenyewe, huna takwimu. Sijawahi kumzungumzia Diamond. Mimi nauliza maswali kuhusu Diamond. Lakini mimi sijawahi kusimama niseme leo Diamond Platnumz. No, no, kwani msanii yuko peke yake? Leo nimetoka kumzungumzia AY hapa asubuhi. Nimetoka kumsema sana AY. Vizuri. Anatoa nyimbo nzuri lakini anatoa nyimbo mara moja moja. Kwa nini anatufanya hivi? Kama hataki aache mziki. Kwa sababu nyimbo nzuri afu anatoa nyimbo mara moja kwa miezi 6 mwaka. Nimechukizwa, basi aache mziki. Nani asiyopenda nyimbo alotoa AY sasa hivi? Kila mtu anaipenda, imekuwa suuzo. Watoto wa kike wote wanaipenda. Ukipita sehemu zote kuta nyimbo ya AY. Kwa hiyo naye utasema namchukia, nampenda na nimempost kwenye akaunti yangu kwa sababu napenda anachokifanya AY. Ila wewe ukiniuliza kitu cha Diamond unataka nisikijibu, nitakijibu. Mimi siwezi kumzungumzia mtu peke yake. Leo nimeamka na AY kutwa kucha. Na jana nilikuwa mdomoni mwa Kasimu Mganga, utasema nawachukia hao? Hamna ninachukia, mimi napenda kitu kizuri na kusifia. Kwa hiyo nimemsema AY kwa sababu anatoa nyimbo nzuri lakini anachelewa, anakaa mwaka. Hatutaki akae mwaka. Tunataka akae miezi 3, miezi 4 atoe nyimbo. Hataki basi aache mziki.
Last time tulivyopiga story na wewe, ulituambia umekaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 10 kama nitakuwa sikosei.
Kabisa, kabisa. Kabisa, hujakosea.
Lakini kwa sasa wasanii wengi imekuwa kwao ni kazi sana kudumu kwenye mahusiano ya ndoa ama ya uchumba.
Kwenye ndoa. Ndio.
Unahisi wewe uliweza wapi na hawa wa sasa wanakwama wapi?
Unajua wasanii wengi sasa hivi na watu, sio wasanii tu, hadi watu wengine wanashindwa kwa sababu hawataki kuwa wakweli. Hawataki kuwa real. Binadamu bado una fake hadi maisha ya uhusiano. Unataka uwe real. Ukiwa mkweli kwa mwenzio na ukiwa na hofu ya Mungu, lazima utafanikiwa. Mimi unaniona hapa, nikifika nyumbani kwangu mimi ni mwemba, sio Mwijaku. Niko real. Yaani unavyoniona hapa ndio hivyo utakavyoniona nyumbani. Kwa hiyo ni sababu moja wapo ya mwenzangu kusema no, naishi na huyu mtu ambaye yuko real, si fake maisha. Sasa wengine wanadanganyika, hawawi real wanavyowatongoza watoto.
Yaani mimi mfano mimi hapa mimi ni mshirikina, napenda waganga. Kwa hiyo mke wangu from the beginning nilimwambia mimi nikikuoa mimi napenda sana kutembelea kwa waganga. Kwa hiyo nimekuwa muwazi mapema na sio dhambi kuamini uganga, si maamuzi yangu. Yaani kama nimeamini dua, nimeenda kuamini kwa waganga, sio dhambi.
Na huwa kwa waganga, huwa last time ulienda kwa mganga labda ilikuwa ni lini?
Mimi haiwezi kupita wiki sijaenda kwa mganga.
Huwa unafuata nini labda? Kitu gani kinakuwa kinakusumbua sana unaona uende kwa mganga?
Hamna kitu kinachonisumbua, napenda kuwa nao karibu tu. Napenda vile vitu vao wanavyofanya fanya na yaani natamani ningekuwa na uwezo na mimi ningekuwa mganga, lakini tu sina, kila kitu kina kipawa. Kwa hiyo mimi kwenda kwao haiwezekani kusema. Kwa hiyo umeona mimi ukweli wangu. Kwa hiyo mke wangu anajua kwa huyu mshirikina anapenda uganga. Kwa hiyo tayari naambia utakubali kununamia au la. Kwa hiyo watu wengine hawawi real, huo nimekupa mfano tu. Kwa hiyo watu hawawi real. Mfano mimi napenda kula uporo. Lakini nikianza mahusiano utadanganya huli uporo. No, mimi napenda sausage nini? Mimi mpenzi mke wangu nimemwambia sasa uporo nyumbani watakula usiku lazima uporo niekewe. Kwa sababu nini? Ndio kitu ninachokipenda mimi, ni real. Na wanaume asilimia kubwa tunapenda viporo ila hatui wa kweli. Sasa ndio una pretend wewe unapenda sausage mayai asubuhi. No, mimi ukideka sausage na mayai nakuona unanizingua. Mke wangu anajua chakula kitabaki usiku lazima cha baba cha asubuhi, tena uporo wa wali maharage. Mimi unanikosha. Kwa hiyo mimi niko real. Kwa hiyo hata mke wangu wakati anaingia kwenye mahusiano anajua kwa sababu Mwijaku anapenda uporo. Kwa hiyo tayari hata siku simsurprise nikwambia naenda kuandaa uporo wangu. Lakini mtu mwingine unajifanya unaishi kizungu, ukiingia mtoto sasa ndo kahamia kwako, anashangaa, hey, kumbe upo hivi, tunaoga makombe tena humu ndani. Tunatakiwa tufungane ilizi. Ndio pale mwanamke anakimbia. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe real, wawe wa kweli from the beginning, wanapoanza mahusiano yao wawe wa kweli.
Hilo limepita. Blaza Mwijaku, umekuwa ukiongea maneno mengi sana. Sasa maneno ambayo wewe umekuwa ukiongea maneno mengi alafu ya kweli kwa mujibu wa maelezo yako wewe.
Sema maneno mengi afu ya kweli. Mimi kuna kitu nimeongea sio kweli? Na kuoji wewe nakuuliza, kuna kitu nimeongea sio kweli mimi hata siku moja? Kitu gani niliongea ambacho sio kweli akijawa? Niambie.
Sina kumbukumbu.
Huna, kwa sababu vitu vyote niliongea ni kweli.
Okay, turudi kwenye pointi.
Twende.
Umekuwa ukiongea maneno mengi sana.
Ya kweli, malizia hivyo.
Okay, umekuwa ukiongea maneno mengi sana ya kweli.
Na
Mwaka mmoja sijui miwili iliyopita Diamond Platnumz alipokuwa anaingia kwenye mahusiano na Tanasha, alitangaza ndoa kwamba tarehe 14 siku ya wapendanao nitafunga ndoa. Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusema Diamond hawezi kumuoa Tanasha.
kabisa.
Na ukaahidi kwamba ikitokea amemuoa basi unaweza ukanya.
Hapa nilipo mpaka Mwenge.
Okay. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna mvutano ambao kidogo haujaeleweka vizuri kwamba hawa watu wame break up au.
Ishaisha wewe. Mambo yashaisha hapo tena. Wewe unataka kupigana kauli yangu? Hiyo ilishaisha tayari, tutafute jambo lingine. Yaani wewe bado uko huko nyuma. Tayari pale mambo yashaisha. Sasa hivi tunafikiria jambo lingine tena, tuanze kuwaza nani mwingine atakuja, nani nianze kutoa utabiri wangu. Kwa hilo lishaisha, maneno yangu yashatimia hapo. Hapo ndo maneno yangu yashatimia, hakuna ndoa tena wala mahusiano. Nini ndoa? Ndio ishaisha biashara pale. Alichokitaka nilimwambia mwanzo kabla hata mimba hajashika, nilimwambia Tanasha hapo hamna ndoa. Nilimwambia akaziba masikio. Nilimdm na kumdm. Maana mimi nina namba yake. Nikamtumia namba akaniblock. Baadaye nikamdm nikamwambia mama, nimesema leo hapa mapema wakati bado hata hujaguswa. Hamna ndoa hapo, akaniblock. Kote akaniblock. Matokeo yake saizi ani unblock blaza, naomba ushauri, naomba ushauri. Soma akaunti yangu. Ingia kwenye akaunti ya Mwijaku, soma ushauri ninaoandika. Mimi nitakushauri nini? Nani nilikwambia from the beginning? Mimi nilimwambia mwanzo kabisa. Hapo kiza mbele hamna kitu. Mwijaku wivu, niache. Tusijuane sana. Kisa tu tulikutana Mombasa ndo tunajuana. Kaambia sawa. Yamemkuta ya kumkuta saizi yeye ndo ananiomba ushauri.
Kwa hiyo Tanasha anakuomba ushauri.
Ni mshauri. Kaka, naweza kuishi vipi huyu mtu nashindwa kumsahau hivi na hivi. Nikamwambia ili utapanda nalo utashuka nalo. Ukishindwa nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram anza kusoma ushauri ninaotoa utakusaidia. Lakini mimi nikushauri wewe. Wakati nilikwambia toka mwanzo hapo hamna ndoa. Ukaziba masikio.
Watu wamekuwa wakijiuliza mtu wa kwanza kuongea hivi alikuwa ni Mwijaku, na leo kuna uwezekano hili jambo limetimia.
Sio uweze wewe vipi mwandishi? Mbona unataka kunivuruga? Lishatimia haya lishaisha hili. Tuanze kutafuta jambo lingine sasa, sio hilo. Sasa tuzungumze mtoto atalelewa vipi?
Lakini Diamond anaweza kaenda akambembeleza ili warudiane.
Na hata akirudia ndio lishaisha hili mama. Wewe vipi?
Sio mama.
Kaka, lishaisha hili. Hata akienda kumbembeleza akirudi ndio lishaisha hili. Mimi niamini mimi.
Okay, uliona kitu gani mpaka ukawa umeongea maneno hayo, lakini leo pia jambo hilo limetimia kama unavyosema wewe? Ni kitu gani ambacho ulikiona wewe? Yaani uliona mbali vipi? Ni kitu gani ambacho ulikiona kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna?
Unajua vitu vingine hautaki kutumia nguvu sana. Ukiwa university, wakati nipo University of Dar es Salaam kuna somo moja nilisoma linaitwa psychology. Nafikiri unasoma semester moja tu lile somo. Ni miongoni mwa somo nilopata A, A, A plus. Kwa hiyo lile somo ukilisoma unakuja kujua tabia za binadamu, hulka. Na tabia za binadamu unaweza kuliangalia kutoka kwenye ahlal baiti, watu wake wa nyumbani. Kwa hiyo mimi nilivyomwangalia tu ndugu yangu nikaanza kusema huyu hapa hamna ndoa. Diamond ataoa baada ya miaka 5. Huu ukiisha wa kwanza inabaki 4 ndio ataoa. Kwa sababu ukisoma psychology unamjua ni mtu aina gani. Kwa hiyo ni simple, nitumie tu hesabu ya kawaida, A plus A unapata A plus, nikasema hapa hamna kitu. Simple A tu. Hata wewe ukikaa chini ukisoma, ukiniangalia unajua huyu leo. Mimi naweza kukwambia leo umepauka. Huna hela. Uongo kweli? Umeng'ang'ania 5,000 tu hapo umebakiwa nayo. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa vitu kama hivi unavisoma tu, nikuangalia tu, nikuangalia, nikiongea naye mara mbili mara tatu nakuwa nimeshaelewa. Kwa hiyo psychology linanisaidia. Mimi ndio maana kuna watu wanakuja na washauri maisha yao ya mahusiano ya ndoa. Watu wazima ambao wewe unawaheshimu wajua, wengine viongozi wakubwa. Nakaa nao na washauri maisha ya ndoa yapo hivi, ndoa inataka hichi, ndoa inataka hichi, hichi usifanye, ikifanya, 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 ndoa yako itaenda vizuri. Na kweli ndoa zao zinaenda vizuri na kuwa na amani. Na ukiwa mjeuri tu mimi. Kuna wengine wajeuri lakini wananisoma, wana screen capture wanatumiana wenyewe huko nyumbani, mtaani na mke wake, wanafaidika. Kwa hiyo mimi ninachokifanya natumia elimu niliyoipata. Kusoma University of Dar es Salaam sio kitu kidogo. Tunaenda kujifunza vitu vingi pale, miongoni mwa vitu kama hivyo psychology kusoma. Kwa hiyo nimemjua vizuri, ndio maana nilikuwa na confidence nini, na ninachokisema sijawahi kusema mimi kitu cha uongo hata siku moja. Yaani siwezi kusema kitu mimi cha uongo kwa sababu mimi sitaki attention, sitaki kiki. Mimi ni msanii mkubwa sana East Africa, nani anasijua. Tamthili yangu imevuka boda nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya East Africa. Kwa hiyo sihitaji tena umaarufu, umaarufu nao mkubwa. Ninachofanya sasa, wacha nisaidie jamii yangu, kuisaidia na uono. Kwa nakwambia wana jambo fulani usilifanye, utaangukia pua. Kwa hiyo ni jambo nafanya kwa sababu sasa hivi naona niwasaidie wenzangu, kwa sababu nimeshafikia point of return, yani nishafika kwenye kilele. Mimi nimeshakuwa mkubwa sana duniani, nani anasemjua Mwijaku? Dunia ni kijiji, duniani nani anasemjua Mwijaku?
Una hakika kote anakujua?
Dunia labda mbinguni, dunia nzima inanijua. Kama napata DM za watu wanaomba ushauri, wapo Marekani, wako Brazil, wanaomba ushauri kutoka Mwijaku. Sasa si dunia hiyo? Au Brazil ni wapi? Mburahati. Kwa hiyo ndio maana nasema dunia inanijua. Kama dunia imenifahamu, mimi ni nani sasa hivi nisirudishe fadhila zangu kwa ndugu zangu wa Tanzania? Ndio maana nawaambia bwana kitu fulani. Leo nimemsema AY. Nimemwambia AY, hatutaki utoe nyimbo baada ya mwaka, baada ya miaka. Tunataka back to back kwa sababu tumeona mziki unaotoa mzuri. Mziki huu ndio tunaotaka, mziki na heshima, hakuna matusi, hakuna maneno mabaya, hakuna maneno machafu, video inajieleza nzuri. Ndio nyimbo tunazotaka tusikize na watoto wetu, tukae nyumbani tusikize, sio unasikiliza nyimbo unaweza kuweka mute. Ti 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 ya nini? Tushatoka huko. Tunataka tuwe comfortable na nyimbo zetu. Ndio hizi, ndio nimemwambia AY, nimemwambia AY. Hatutaki nyimbo utoe baada ya mwaka. Huwezi acha mziki, staff uwe mwalimu. Nimemwambia leo na amelisikia, ameniambia bwana hilo sawa, ndio kuburudika, nitatoa back to back music.
Okay, Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wana mtoto mmoja. Lakini siku ya juzi baada ya kuingia kwenye migogoro hiyo, Tanasha Donna alichokifanya amemu unfollow Mama Diamond Platnumz, lakini pia amemu unfollow Esma Platnumz. Wote hao wawili ni watu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz. Kwa alichokifanya Tanasha, wewe unaweza ukakiongelea vipi? Amefanya sahihi kwa block wale watu, au kwa mtazamo wako wewe unaona imekaa vipi hiyo?
Mimi social media siiteki kama ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo yeye ku unfollow mama mkwe wake na dada yake ni jambo la kawaida, kumfollow na kumunfollow ni jambo la kawaida. Na sasa mimi naingia chumbani natoka naenda sebuleni. Si nimekuacha chumbani? Nimefunga mlango. Kwa hiyo nikitaka kuja kuongea na yeye nakuja nagonga mlango naingia naongea na wewe. Kwa hiyo kumfollow na kumunfollow ni easy, ni jambo la kawaida. Yaani sio big deal. Nashangaa tu wa Tanzania tumekomaa kwenye mtu kama unfollow. Yaani tusihamishe maisha, upendo kwenye social media. Yaani sio kama mimi mfano mzuri. Mfano mzuri. Mimi nampenda.